Uwakili kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni stewardship. Hebu mwambie mwenzako stewardship. Hebu mwambie mwenzako stewardship. Hiyo ndio tafsiri ya stewardship, au hiyo ndio tafsiri ya uwakili katika lugha ya Kiingereza. Lakini tunaposema stewardship au tunaposema uwakili kwa lugha ya Kiyunani, hili neno tunasema linasomeka kama oikonomos. Tunaposema oikonomos, maana yake ni kwamba hii ina maana ya utawala, ina maana ya management, ina maana ya kudhibiti. Hiyo ndiyo maana ya uwakili katika tafsiri ya lugha ya Kiyunani. Maana yake ni kudhibiti, ni kucontrol, lakini pia ni kutawala, ni kumanage. Una manage kitu gani? Yaani unatawala nini? Maana yake ni kwamba unatawala uchumi. Maana neno oikonomos limetokana na maneno mawili. Neno la kwanza ni oikos. Jamani, msemeni oikos. Msemeni oikos. Neno la kwanza ni oikos. Kumbukeni nimewambia uwakili kwa lugha ya Kiyunani ni oikonomos, si ndio? Lakini hilo neno oikonomos lina majina mangapi? Lina maneno mawili ya Kiyunani. Neno la kwanza ni oikos, ambalo hilo neno lina maana ya hekalu au ina maana ya nyumba. Halo? Ina maana ya nini? Ya nyumba, ina maana ya hekalu. Lakini hii nomos ina maana ya sheria, the law, au ina maana ya principle, ni kanuni. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya oikonomos, maana yake unazungumzia ni administration, ni utawala au ni utunzaji wa uchumi ndani ya nyumba. Bwana asifiwe. Ni utunzaji wa uchumi ndani ya nini? Ya nyumba. Hata wewe nyumbani kwako unahitaji kuwa wakili mwaminifu. Halo? Bwana asifiwe sana. Jamani, uwakili unaanzia nyumbani kwako. Jamani, hamjanielewa. Jamani, uwakili unaanza na wewe kwanza. Kwa zile mali ambazo Mungu amekupatia, unaanzia nyumbani kwako. Lakini uwakili unapoanzia nyumbani kwako, unapokuja kanisani, ni kwamba.